Mnafahamu ADC inatimiza sasa hivi ni miaka 10 na katika kipindi chetu chote hicho ADC katika katiba yetu tumekuwa tunahakikisha kabisa chaguzi ama ndani ya chama au nje ya chama tunashiriki. Hakuna uchaguzi ambao sisi tumesusia hata mmoja, kwa sababu katiba yetu inatukataza kufanya hivyo. Katiba inasema hichi ni chama cha siasa na lazima kihakikishe kabisa kinashiriki katika shughuli za kisiasa, ili mradi kina uwezo wa kufanya hivyo. Hata mkituona pahala hatukushiriki ni kwa sababu hali yetu pengine ya kifedha sio nzuri, mazingira yetu sio mazuri, lakini sio kwa sababu tumegomea uchaguzi. Hili ni jambo moja ambalo ningetaka niliweke wazi, kwa sababu wengine wanasema nyinyi mbona wenzenu wanagomea nyinyi mnakwenda. Asema sisi chama cha siasa, na chama cha siasa moja ni kushika dola, na njia pekee yake ya kushika dola kwa mujibu wa katiba zote mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwamba watu washiriki katika uchaguzi, wananchi wachague serikali wanaoitaka au uongozi wanaotaka. Huo ndio utaratibu ambao upo. Whether uchaguzi unakuwa mbaya au mzuri, lakini utaratibu ni kwamba lazima tufanye nini? Tushiriki katika uchaguzi. Hiyo ndio sababu yetu ya msingi mkatuona ADC tunashiriki kwa sababu katiba moja, lakini vile ile madhumuni ya kuanzishwa kwa chama chenyewe. Kwa sababu hiyo basi chama chetu kimejiwekea utaratibu wa kila miaka 10 uongozi ambao upo kama umeishi miaka 10 wewe umeondoka. Lakini kila miaka 5 tunafanya uchaguzi. Miaka 5 kibahatika kupita mwenyekiti, katibu mkuu, basi wewe unatakiwa miaka yako 5 ikimalizika, miaka yako 10 ikimalizika, utawapishe watu waendelee na kazi hiyo. Ndio katiba yetu inavyozungumza. Kwa maana hiyo basi, mimi mwenyewe binafsi nimetimiza miaka 10 kamili ndani ya chama cha ADC kama mwenyekiti wa taifa kikatiba, lakini hata mimi mwenyewe kama Hamadi nisingependa tena kuendelea na shughuli ya kuwa mwenyekiti wa chama cha taifa cha ADC. Na ningependa sana kuwashauri wenzangu wa vyama vingine waige na mfano wetu. ACT wameonyesha mfano vile vile, na sisi nafikiri ndio walimu wa hilo jambo. Ningeomba sana waige utaratibu wa kuhakikisha kabisa unapofika umri wa kuondoka kwenye chama usiwekwe mizengo ya aina yote. Kuondoka kama wapate wenzako wapate nafasi waweze kushiriki katika chaguzi jingine. Kwa hiyo chama chetu kimepanga, kilianza toka mwezi wa Januari kuwa na chaguzi za matawi, wilaya, majimbo na hata kanda. Sisi tunapaka kanda tunazo. Hizo kazi zinaendelea na zimemalizika almost. Kazi iliyobaki sasa ni mkutano mkuu wa kupatikana viongozi wa juu wa kitaifa ndani ya chama chetu. Kazi hiyo itafanyika rasmi tarehe 29 27 tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Nategemea mkutano huo tutaufanya hapa Dar es Salaam, na naamini kabisa wananchi wote watapata fursa ya kuona mkutano huo, kwa sababu tunajitahidi sana tuufanye live kama vile ambavyo watu wanapenda sasa hivi kuona vitu vinavyoendelea kama viko wazi kiasi gani. Chama chetu kinaendesha shughuli zake kwa uwazi na tungependa kwenda kwa uwazi. Ombi langu kwa wale ambao ni wanachama wa ADC na wanaopenda kuingia kwenye ADC, nafasi zitakuwapo za kugombea zitakuwepo, tutatoa fomu. Kamati yetu ya kampeni ya kusimamia uchaguzi itakapofanya kazi itatoa fomu maalum kusema sasa wananchi wenye wanachama wa ADC wanaopenda kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa taifa, nafasi hiyo iko wazi iweze kugombewa. Kwa hiyo nawatangazia kabisa kabisa tarehe 27 mwezi wa 6 2024 wanachama wa ADC watapata fursa ya kuchagua mwenyekiti mpya wa chama cha ADC au Alliance for Democratic Change, ADC, dira ya mabadiliko. Hilo ndio tangazo letu la kwanza kabisa na la msingi kabisa. Nasema kila mwanachama mwenye sifa za kugombea kwa mujibu wa katiba yetu basi anakaribishwa kabisa agombee, na hakuna mizengo ya aina yote katika hilo. Hata kamati tutakayoiunda kusimamia ni kamati very much independent, itakaa, itachunguza, itapitia kila kitu, halafu watasema jamaa hawa ndio tunafikiri wanafaa kuweza kugombea hiyo nafasi. Maana unaweza kupata watu 100. Utafanyaje? Lazima upate mtu mmoja au wawili watatu waweze kushindana. Kwa hiyo nasema hilo ni jambo ambalo naomba nitangaze. Lakini la pili, tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Nataka niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru sana mgombea wetu Shera. Amefanya kazi kubwa sana ya kujitolea kusema mimi niko tayari kupeperusha bendera ya chama chetu. Na mimi nataka niwapongeze wanawake katika hili. Huyu ni mwanamke shujaa sana. Katika mazingira ya kisiasa sio rahisi mtu kujitokeza kuweza kugombea nafasi hasa ya uchaguzi mdogo wa kurejea matokeo.
Amejitokeza na mkutano wetu wa kwanza uliokwenda juzi, katibu mkuu wangu hapa alikwenda akafungua mkutano ule wa kampeni, ameona kiasi gani wananchi wameitikia wito kwenye chama chetu. Na mimi kwa nini imetokea hivi? Imetokea kwa sababu tatu za msingi. La kwanza, chama chetu sisi kama nilivyosema hajawahi kususia uchaguzi. Lakini la pili ni sera zetu. Hizi mnazoziona sera zote zinasemwa na vyama. Ukisoma manifesto ya ADC toka mapema, kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaweka, wenzetu ndo wanayakopia hivi sasa. Labda nichukue mfano. Ukisema ADC dira ya mabadiliko, ADC ADC Digital.
Tumaini la Mtanzania Digital.
Toka tunaanza chama miaka 10